Ni mchezo mzuri. Unajua, ukitizama timu zote mbili zinacheza kwa malengo yao ya kujaribu kufanya vile ambavyo wao wanaamini kwamba vitakuwa ni sahihi, lakini nimeona tofauti kubwa ambayo ipo kwa TP Mazembe. Wanajua mpira, wana uwezo wa kuumiliki vizuri, lakini pia wana nguvu ya kutosha katika miili yao, kitu ambacho kinawafanya kuwa bora zaidi kuliko Al Hilal. Ingawa tofauti ya Al Hilal nao wana akili nzuri pia ya mpira, licha kwamba katika yale mapambano ya nguvu kwa nguvu wanaonekana kidogo TP Mazembe wako bora kuliko Al Hilal. Na kwa ujumla unatizama kwamba ni kipimo kizuri, na nafikiri moja kati ya wazo zuri kwa wekundu wa Msimbazi ni kuweza kuyaandaa mashindano haya ambayo yamekuwa ni msaada mkubwa kwa timu zote ambazo zinashiriki, kwa maana ya Simba Sports, TP Mazembe pamoja na Al Hilal, kwa sababu ukiwatizama kwa upande wa timu zote mbili unaona kabisa kuna kitu wanakitengeneza ambacho kinaweza kikawafaa hapo baadaye. Kwa hiyo ni michuano mizuri kwa upande wangu, na hii mechi ya TP Mazembe na Al Hilal inaendeleza kutoa ile taswira ya namna ambavyo michuano hii ilivyokuwa mizuri, kwa sababu inasaidia kwa timu zote mbili katika masuala ya kiufundi. Thomas ameimarika zaidi. Unajua Thomas alipata majeraha kwa muda mrefu, kitu ambacho kilimuondosha katika ule ubora ambao unaohitajika, lakini maamuzi yake ya kurejea katika timu ya TP Mazembe nafikiri amekuwa ni maamuzi sahihi, kwa sababu ni sehemu ambayo iliweza kumtoa vizuri katika soka la kimataifa. Hata leo hii nilivyomtizama namuona kitu kizuri ambacho nilichopenda kutoka kwake ni kuimarika katika upande wa physical, yani kwa maana ya nguvu, lakini pia aina uchezaji wake wa kupambana na uona kabisa umerejea, lakini pia nimependa movement zake za uwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ameimarika, na si ajabu kwamba kile ambacho anachokifanya katika ligi ya Kongo ndicho ambacho anachokifanya katika michezo hii ambayo nimeweza kumuona, kwa sababu anaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ataendelea kubakia ni mchezaji tegemeo ndani ya kikosi cha TP Mazembe. Kwa hiyo ni performance ambayo haina mashaka, ingawa hii ni mechi yake ya kwanza leo hii haikuwa mbaya sana mpaka mwalimu baadaye amekuja kumtoa. Kwa ni mechi yenye sura mbili kwa Simba na TP Mazembe. Simba wana wachezaji ambao wanapenda sana kumiliki mpira, wanapenda kucheza soka ambalo halitohusisha kugusana wa mara kwa mara. Wanapenda kucheza kwa space Simba, yani kwa maana ya uwazi, lakini TP Mazembe wanakupa vitu vyote viwili. Wanapenda kucheza mpira wa nguvu, wa kumiliki mpira na mapambano. Kwa hiyo tutaraji kushuhudia mechi ambayo itakuwa na ubora mkubwa sana, kwa sababu ipo faida moja kwa Simba. Simba wanapocheza katika dimba la Benjamin William Mkapa wamekuwa hawapendi kupoteza katika dimba hili, wanapambana vya kutosha, lakini staili yao ya kucheza mpira kwa kumiliki kwa 100% na wakati mwingine kupenda kufurahisha majukwaa, hichi ni kitu ambacho mashabiki wengi wanakipenda. Lakini ukirejea mechi ya kwanza ya kocha wa Simba Darosa, alijaribu kuzungumzia umiliki wa mpira wa wachezaji wake ulikuwa wa muda mrefu sana, na baadaye akaja akawabadilisha wacheze kwa kucheza kwa haraka haraka. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wategemee kuona mechi ambayo inawezekana ikawa ni tofauti kidogo kwa jinsi ambavyo mwalimu huyu amekuwa akiamini kwamba Simba inahitaji kucheza soka la haraka zaidi wanapokuwa na mpira. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri kwa sababu timu zote zimekuwa ni bora na ambazo zimekuwa zikikutana mara kwa mara katika michezo tofauti.